Jamani, kuna changamoto kubwa ambayo nakutana nayo na lazima leo tuwekane sawa. Changamoto ya kwanza ya mheshimiwa mbunge kutokupokea simu. Natukanwa mimi, msione hivi, usipopokea simu na mtu anasema subiri mwaka 2025 ndio utajua ulikosea wapi. Kwa sababu hujapokea simu yako na alikuomba 10,000 hujampa. Mmeelewa vizuri jamani eh? Tuna vijiji 59 kwenye jimbo la Ulanga. Watu wasiopungua 200,000 katika jimbo zima. Na wote ni wananchi wangu. Vijiji 59 watokee tu watu watatu wakupigie simu kwa siku. Vijiji vingapi? Wakupigie simu watu wangapi? Fanya 59 mara tatu. Nani anaweza kupokea simu 200 kwa siku? Kati yenu hapa, na tuulizane kabisa vizuri. Uko kwenye vikao kuanzia asubuhi mpaka saa muda mwingine unatoka saa 1 jioni. Na hii yote ni kwa ajili yenu. Si kwamba mimi sina shughuli zingine za kufanya, lakini naenda kule kupambana kuhakikisha kwamba nafanya kile ambacho niliwaahidi. Sasa je, mlinichagua ili nipokee simu zenu au nipambane mpate maendeleo? Mmenichagua ili nilete? Nikipokea simu kuanzia asubuhi za wananchi mpaka jioni, kuna kazi nitafanya? Jamani, mnionee huruma, mvae na viatu vyangu. Juzi na hapa mfano wa kweli kabisa, kuna mtu alinitumia message, Mheshimiwa mbunge, niko vibaya, nitoe hata na 20. Sikia sasa. Mimi nikaipotezea ile message. Nimekaa akapiga simu sijapokea, ikaja sasa message. Akaambia, mbunge gani wewe kwanza upokee simu za wananchi wako? Na mwaka 2025 utakuja kutuomba kula ndio utajua wapi umekosea. Shilingi 20,000 hizo. Sasa hizo ni nyingi, kuna message yani hii unaweza ukasema huyu jamaa si na hii nimpigie tu na mimi nigombane naye. Lakini ndio changamoto, na mimi ni kiongozi. Napaswa kuyapokea yote kwa sababu wote ni wa kwangu na kwenye watu wengi kila mtu ana akili zake. Naomba mnivumilie kwa wale ambao sipokei simu, na ndio maana nimeweka makatibu kila sehemu kuhakikisha mimi nina taarifa zote. Yaani msiponiona hata nikipita nimefunga vioo, najua taarifa ya jimbo zima. Najua taarifa mpaka ya mgonjwa ambaye anatakiwa kusaidiwa, mimi naijua. Makatibu wangu kila sehemu wanafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanasikilizwa na wanaweza kutatuliwa kero zao kwa zile ambazo tunaziweza. Kwa hiyo naomba tuvumiliane kwenye swala la kutopokea simu. Sina uwezo wa kupokea simu ya kila mtu. CCM oye! Niliwaambia kwenye viwanja hivi kwamba nimeamua kuja kuwatumikia na kile kidogo nilichokuwa nacho nitakuja kugawana na ndugu zangu, na ndicho ambacho nakifanya kwenye maisha yangu. Si mnanipenda jamani? Si mnanipenda? Wanaonipenda wanyoshe mikono juu. Wanaompenda Salimu wanyoshe mikono juu.
Unasikia?
CCM